Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Mr Pimbi ametoa maoni yake kuhusiana na swala la Harmonize. Kipindi kile nakumbuka kulikuwa kuna figisu ambazo zilikuwa zinalalamikiwa na wasanii kwamba wanafanyiwa michezo kwenye mtandao wa YouTube. Yaani kuna michezo ambayo inafanyika kwenye mtandao wa YouTube na watu wengine hawapati viewers au sio bana. Na michezo hiyo nakuta mfano Alikiba ametoa ngoma au Harmonize ametoa ngoma, ngoma ile unashangaa inashindwa kupaa, inashindwa kwenda mbali, inakuwa inastaki ikifika sehemu afu haiendi sehemu yoyote, au inaingia trending baadaye inafika namba moja then inatoka au isifika namba moja. Kwa hiyo kuna figisu walikuwa wanalalamika sana, lakini sasa Mr Pimbi aliweza kuweka hii clip ya video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anazungumza kwamba yeye hamna anayemfanyia figisu. Kuhusiana na mambo ya figisu ni mtu mwenyewe. Alafu kingine, kuna watu wengine pia wanatumia pombe, wanatumia mihadarati na vitu kama hivyo. Lakini swali linakuja, Diamond aliuliza je, tangu aanze kutumia hivyo vitu au sio? Je, akili inarudi nyuma au inaenda mbele? Maana kila inavyozidi, siku inavyozidi kwenda mbele kwamba akili inazidi kurudi nyuma. Hayo ilikuwa ni maneno ya Diamond, lakini hakumtaja mtu. Sasa na vitu vingine kama hivyo hapo. Akatolea tu mfano pia mfano wa Lody Music kuhusiana na kutoa ngoma, lakini baadaye tunaona ngoma ile ikaweza kupotea katika mtandao wa YouTube, haikuweza kutrend tena. Sasa Pimbi akasema malalamiko ya Harmonize, Diamond alimjibu muda, mambo ya kufanya figisu Simba alikuwa mbele ya muda sana, kwa sababu Diamond alikuwa anazungumzia mambo ya endorsement, mambo ya investment, no investment sio endorsement, investment maana yake uwekezaji, kwa maana ya kwamba anawekeza, anaenda nje, anafanya show, anafanya vitu vingi, anapata mialiko mbalimbali, lakini wenzake ni kwamba hawajitumi. Kwa hiyo anajikuta yuko mwenyewe. Kwa hiyo dunia iko open, milango iko wazi, watu wafanye research na vitu kama hivi. Kwa hiyo kauli ya Mr Pimbi ni kwamba Harmonize aache malalamiko. Kumbuka kuna kitu nataka nikueleze mpenzi mtazamaji. Hapa nyuma kidogo tunaona Harmonize alisema kwamba Diamond ndiye aliyeangusha lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, ambapo tunaona kuna wasanii mfano alimtolea mfano Ibra pamoja na Anjella. Anjella alikuwa ni msanii ambaye kiukweli alifanya kazi nzuri sana pale Konde Gang, lakini Harmonize maelezo yake anasema kwamba swala zima la wasanii wake kuondoka pale Konde Gang ilikuwa ni Diamond Platnumz. Alikuwa na walaghai wasanii wake kwamba atawapa pesa, atawapa connection, lakini pia tunaona mambo yakaenda tofauti. Lakini kingine ni kwamba tunaona hata wakati anatoka Anjella pale Konde Gang, tunaona baada ya muda mfupi tu tunaona akapewa gari na Zuchu. Zuchu ambaye ni msanii wa Wasafi alimpa gari kama zawadi, kama rafiki yake, lakini pia mwanamuziki mwenzake alimpa support. Lakini pia lebo ya Wasafi inasemekana kwamba walimuahidi kumpa kolabu na Zuchu. Unajua mtu ukifanya kazi na Zuchu lazima mambo yako yataenda. Wasanii wengi sana maombi yao kufanya kazi na Zuchu yamegonga mwamba, mfano Dully Sykes, watu kibao tu wameomba pale kolabo wamenyimwa. Lakini pia akatoa mfano wa Ibra. Mfano wa Ibra baada ya kutoka katika lebo ya Konde Gang alienda kufanya interview pale Wasafi, akatoa maneno makubwa sana na kejeli za hapa na pale. Siri nzito zikafichuliwa kwamba lebo ya Konde Gang haisapoti wasanii, hailishi wasanii, alafu pia inaonekana mambo yalikuwa ni ya ovyo kweli kweli. Lakini hayo yote ni baada ya kutoka Konde Gang. Na Harmonize akasema kwamba Diamond alilipa wanasheria wenye hadhi ya juu, yani wanasheria expensive. Unajua kuna wanasheria wa kawaida, kuna wanasheria ambao ni expensive. Ili mambo yako yaende inabidi utafute mwanasheria ambaye a good lawyer, au sio, ambaye gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo akawaajiri wanasheria kwa ajili ya kumsaidia Ibra kutoka katika lebo ya Konde Gang. Ilikuwa ni mwaka huu tu, ndo jambo hili liliweza kufanyika, na tunaona Ibra akapewa stake zake zote bila shida yoyote na akamwacha aende zake. Sasa basi Mr Pimbi ameleta hoja kwamba malalamiko si ya Harmonize, Diamond ashamjibu kitambo.
Wafanye kazi, vitu kama hivyo, wafanye research, waache kubweteka na vitu. Sasa maoni ya mashabiki wa Harmonize baada ya Mr Pimbi kuzungumzia swala la Diamond kumzungumzia Harmonize kwenye interview kipindi kile ana introduce EP yake ya 4 yalikuwa kama ifuatavyo. Mmoja akaandika kwamba bila kuongea Konde Boy content huwa haziendi. Ambaye sema hiyo clip ya muda we naye kama kiazi, mbona msemi show ya Jux na Diamond iliyobuma huko Nigeria? Ukifuta misingi ya philosophy za Diamond huwezi endeshwa na maneno ya watu. Yaani ukifuata misingi philosophy ya Diamond huwezi endeshwa na maneno ya watu. Of course jamaa anajua kupambana na wanaomzungumzia kwa ubaya, huwezi kumwona anajibizana, alafu mwisho wa siku waliomsema vibaya wakitegemea jibu kutoka kwake wanaishia kukaa kimya. Hicho kitu kinauma sana. Yaani kina Konde sasa hivi wanamwongelea vibaya wakishapuliza kidogo kila, lakini jamaa hata mjibu. Walimuona mbunge wetu hapo nyuma wa like hapa. Of course hapo alikuwepo Baba Levo. Na yeye alivyotoka Wasafi Diamond asema alikuwa na lengo la kuua WC punguze kujitetea. Huyo kijana kama kashindwa vita aweke silaha chini. Yaani kama ameshindwa vita aweke silaha chini. Huo ndio ukweli, mwambieni Hamo mnachafua nyimbo za kupiga mnafeli. Ya huyo ndo Diamond, jamaa alikuwa mbele ya muda. Ipo siku Simba atarudi namba moja. Mmoja kaandika kwamba Mwamba ni mstaarabu sana, bila kutaja Harmonize hakuna content utakazopata, na hii ni sifa kuwa na msanii namba moja. Manake sifa kuwa msanii namba moja manake lazima uzungumziwe, na ili ujue hivyo manake ni kwamba hata hawa influencer ambao wanazungumza habari za wasanii kwenye mitandao ya kijamii bila kumzungumzia Harmonize, kama Mr Pimbi kumzungumzia Harmonize kwa ubaya ama kwa uzuri, mambo hayaendi, maokoto hayaingii. Lakini pia comment nyingine ni kwamba Harmonize anataka WCB na wewe ulikuwa unataka kuiua Safi, yani wewe hujielewi. Kumbuka kipindi kile Mr Pimbi alikuwa anaizungumzia vibaya Wasafi, Diamond ni hivi na vile, lakini ndio hivyo. Wewe una lipi la kuzungumzia kuhusiana na sakata hili la vita kati ya Harmonize pamoja na Diamond? Je, unahisi ni kwamba Harmonize malalamiko yake hayana mashiko na ndio maana Diamond anasema kwamba kulalamika ni udhaifu? Lakini pia una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Diamond kuiua lebo ya Konde Gang na kuwarubuni wasanii kuachana na lebo hiyo? Lakini pia tunaona sasa hivi ni kwamba vita imehamia kwa watu wawili sasa hivi, Harmonize na Diamond. Mwaka huu ni kwamba kila mtu amejipanga kutoa kazi yake mpya. Una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment.